Habari ya leo, kwa majina naitwa Dr. Arnold Aligaesha, ni daktari wa binadamu, na leo tutazungumzia ugonjwa wa kisukari. Lazima tufahamu ugonjwa wa kisukari ni nini. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unasababishwa na kiungo kimojawapo kwenye mwili ambacho kinaitwa pancreas au kongosho, ambayo inatengeneza insulin kushindwa kufanya kazi yake sawa sawa, ambayo inaweza ikapelekea sukari kuzidi mwilini au sukari kupungua. Hiyo ndio ugonjwa wa kisukari. Sasa ugonjwa wa kisukari una aina. Aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari tunaita diabetes type 1. Diabetes type 1 tuna mara nyingi ni inawakuta watoto mara nyingi, lakini siku hizi kuna mabadiliko kidogo, lakini imezoeleka kuwakuta watoto kwa sababu tunaita ni insulin dependent. Mara nyingi matibabu ya diabetes type 1 ni yanategemea insulin. Na hii inapatikanaje? Mara nyingi kuna kitu kinaitwa autoimmune, ni ile hali ya kinga za mwili kushambuliana ambazo zinaweza zikapelekea kuharibu kitu kinaitwa pancreatic beta cells ambazo zina kazi ya kutengeneza homoni inaitwa insulin kwenye kongosho, ambao kama tunavyofahamu insulin kazi yake kubwa ni kuregulate blood glucose au kutengeneza balance ya sukari kwenye mwili isizidi na isipungue. Lakini kuna diabetic type 2 ambayo hii mara nyingi na zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 inawakuta watu wazima na commonly zaidi ya miaka 45. Lakini siku hizi imeshuka zaidi zaidi, hata vijana tu wa umri wa ujana au watu wazima wa miaka 45 kuendelea, hii inawakuta zaidi, kwa sababu mara nyingi hii inasababishwa na sedentary, wanaita sedentary lifestyle, maisha yenye, si nitumie Kiswahili gani, lakini maisha ya anasa, maisha ambayo hayazingatii vitu vya muhimu ikiwepo ni diet, aina ya vyakula, ukosefu wa mazoezi na kadhalika. Lakini ya tatu inaitwa gestation diabetes. Gestation diabetes inatokana na kipindi cha mimba. Kwa hiyo mtu anapobeba mimba ana uwezo wa kupata sukari, lakini akijifungua ile sukari inaondoka au inaweza kubaki au ina uwezo wa kujirudia miaka kama 5 au 10 mbeleni. Na huyu mtu anaweza pia akawa na familia ambayo ina historia ya sukari. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni sukari na aina za sukari. Lifestyle au wanasema mfumo wa maisha unapelekea sukari, kwa sababu vitu ambavyo tunavila vina uwezekano mkubwa wa kutupelekea kwenye ugonjwa wa sukari, kwa sababu uzito ukiwa mwingi kutokana na vyakula na mfumo wa maisha tunaita obesity, ambayo mara nyingi huwa ni moja ya kisababishi cha sukari. Lakini kama mtu ameenda kwenye ugonjwa unaitwa hypertension au wanaita shinikizo la damu, unaweza ukapelekea ugonjwa wa kisukari, kwa sababu sukari na shinikizo la damu ni vitu ambavyo vinashabihiana sana. Lakini kikubwa kwenye mfumo wa maisha ni kwamba utakapoishi mfumo wa maisha ambao hauzingatii mazoezi, hauzingatii aina ya vyakula, utakuwa na uwezo wa kuwa na uwezo, utakuwa na mazingira ambayo yanaweza kupelekea kupata obesity, ambayo obesity ni trigger kubwa ya sukari. Dalili za ugonjwa wa kisukari mara nyingi unaweza ukaziona katika hatua za awali au unaweza ukaziona katika wakati ambao sukari imeshaanza kuleta madhara mengine mwilini. Na dalili common za awali ni kuwa na kiu. Unakuwa na kiu mara kwa mara, unajisikia kunywa maji mara kwa mara, unajisikia kunywa maji kuliko kawaida. Dalili ya pili ni kutoa haja ndogo mara kwa mara. Dalili ya tatu ni kusikia njaa mara kwa mara.
Unakula, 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 unatoa haja ndogo mara kwa mara, unasikia kiu mara kwa mara. Hizi ni dalili tatu common za kisukari. Lakini dalili ya nne ambayo inaweza ikaongezeka tunaita blurred vision. Blurred vision ni ile hali ya kuona maluelue, hauoni vizuri. Inawezekana pia ikakuonesha kwamba hapa kuna dalili za kuwepo na sukari. Lakini dalili zingine tunazipata kwenye complication za sukari. Lakini kwa awali hizo dalili utaziona, ikiwemo pamoja na kupungukiwa na uzito. Kwanza, moja ya sababu kubwa sana ya sukari tunaita ni family history, historia ya sukari kwenye familia. Kama una mzazi au ndugu ana sukari, unaweza ukapata sukari. Na hii mara nyingi tunaitoa kwenye wale watoto ambao wanapata diabetic type 1, lakini pia inaweza ikaja hata hizi aina zingine. Na unaweza vipi kupata sukari? Unaweza ukapata sukari, kuna kitu tumekizungumzia nyuma kinaitwa gestation diabetes, mtu ambaye aliwahi kupata ugonjwa wa sukari kipindi ana ujauzito. Lakini namba tatu ndio hii tunaipeleka kwenye sedentary lifestyle, ndio hiyo obesity, unakuwa una uzito usioendana na urefu wako. Kuna kipimo kinaitwa body mass index. Kile kipimo BMI yako ikiwa ni kubwa, au tukasema ukiwa na obesity, au tukisema ukiwa na uzito mkubwa, unaweza ukapata sukari. Lakini sababu nyingine ya kupata sukari ni kama mtu ana tunaziita magonjwa sugu. Kwa mfano, mtu labda mwenye maambukizi ya virusi, zile ARVs zina possibility ya kutengeneza mazingira yao kupata sukari. Kwa hizo ni baadhi ya sababu zinazoweza kupelekea kupata sukari. Matibabu ya sukari yapo ya aina tatu. Moja, una uwezo wa kucontrol diet. Kama diet, unakula nini kwa wakati gani. Lakini namba mbili, una uwezo wa kuongeza mazoezi. Mazoezi, ukifanya mazoezi, nafikiri wengi tunafahamu, una uwezekano wa kuondoa magonjwa mengi au kukinga magonjwa mengi. Lakini ya tatu ni matibabu. Type 1 tunatumia insulin kwenye diabetes type 1, dosage ni ya insulin. Type 2 tunatumia dawa za kawaida kwa maana ya vidonge. Kwa hiyo ukipewa insulin tumia insulin, ukipewa dawa ya vidonge unatumia dawa ya vidonge. Na kuna aina katika aina nilizozitaja kuna ambazo zinaweza zikaponeka, lakini kuna nyingine utaanza kliniki na utaishi na sukari na una uwezo wa kuishi miaka mingi sana ya sukari. Ni kweli ugonjwa wa kisukari una uwezo wa kutengeneza kitu tunakiitwa sexual dysfunction. Sexual dysfunction katika maelezo marahisi ni kwamba unakosa uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Ndio maana kuna dawa ambazo zimeainishwa ambazo zinaweza kukusaidia wewe uwe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni kweli mojawapo ya side effects au tunaziita complications za sukari, una uwezo wa kutokuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa, na hii ni especially kwa wanaume. Lakini pia sukari ina complication nyingine ambayo una uwezo ukapata kitu tunaita foot ulcer au tunaita diabetic foot ulcer. Watu wenye sukari wanapataga vidonda mguuni. Vile vidonda huwa vinachelewa sana kupona. Kwa hiyo ukishajua una sukari na sukari yako unaicontrol labda kwa dawa au kwa namna yoyote ile, ni muhimu sana kutunza sehemu ya miguu yako isije ikapata laceration yoyote ambayo ikasababisha kuwa na kidonda ambacho kitachelewa kufanya nini? Kupona. Lakini complication nyingine tunaiita retinopathy. Nimezungumzia mwanzoni katika dalili za baadhi ambazo unaweza ukazipata either mwanzoni au zikaja kama complication ni blurred vision, unakuwa unapata shida kwenye kuona. Lakini unaweza ukapata complication nyingine inaitwa nephropathy, shida ya mkojo, ukapata neuropathy, shida ya neva. Lakini pia kuna Kitu tunakiita zile complications za awali inaitwa diabetic ketoacidosis, ambayo mara nyingi ni acid inaitwa ketones. Inasababishwa na pale ambapo mwili hauwezi kupeleka vizuri sukari, amini kongosho haiwezi kupeleka vizuri sukari kwenye sehemu zingine za mwili, inasababisha ini lina burn fat. Sasa ule mchakato ndio unaotengeneza ile acid ambayo inaitwa ketones, kwa hiyo inaitwa DKA au diabetic ketoacidosis. Inawezekana ikawa ni moja ya complication ya sukari na complications nyingine nyingi. Ni je, kwenye ushauri unaweza vipi kujikinga kupata kisukari au unaweza vipi kuishi na kisukari na kisikuletee madhara? Unaweza vipi kujikinga na sukari? Moja, mfumo wa maisha. Tumezungumza nyuma kwenye visababishi, kuna sehemu tumesema sedentary lifestyle, maisha ya anasa. Tunakula vyakula bila kuzingatia balanced diet. Tunatumia vitu ambavyo vina sukari nyingi, kwa maana ya vimiminika vyenye sukari nyingi au vyakula vyenye sukari nyingi, tunakwenda kuchosha insulin. Kwa kuna possibility insulin ikichoka itakuleta kwenye ugonjwa sasa. Kwa hiyo ushauri ni kwamba kama kuna uwezekano wa kutumia balanced diet, chakula, tukafanya mazoezi ya kutosha ili tusitengeneze obesity kwa maana ya uzito mkubwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuzuia sukari kama ugonjwa. Lakini pia kwa yule ambaye amepata changamoto ya kuwa na sukari, kuna vitu vya muhimu ambavyo ni lazima akubali kuzingatia. Moja, kliniki ya sukari. Lakini vya kuzingatia zaidi, kwenda kliniki ni muhimu, lakini lifestyle pia. Lazima urudi tena kule kule kwenye kuzingatia aina ya vyakula vya kutumia, lazima urudi kule kule kwenye kuzingatia mazoezi. Lakini kuna watu ambao wana sukari na wanapenda kutumia vilevi. Kilevi au tunaita alcohol ina uwezekano mkubwa wa kutrigger complication zinazoendana na sukari. Na mara nyingi kuishi na sukari inawezekana, na tena kwa muda mrefu, na ushuhuda upo, lakini sukari kukuletea complication ambazo zikapunguza uhai wako ni rahisi, na mojawapo ni kunywa pombe, na hasa ukiwa na sukari. Kwa hiyo nawashauri kama inawezekana, achana na pombe ukishapata changamoto ya sukari. Lakini kwa wewe ambaye haujapata changamoto ya sukari, basi kunywa pombe kwa kiasi, kwa maana pombe ni hatari, lakini imewekwa kiasi. Kila pombe kwenye bia, kwenye pombe kali kuna kiasi ambacho kwa siku kimeshauriwa, tumia hicho. Fanya mazoezi, kula vyakula ambavyo ni balanced diet, pata muda wa kupumzika, kunywa maji ya kutosha. Una uwezekano mkubwa sana ukaondoka kwenye changamoto ya kupata sukari au kupata complications zinazohusiana na sukari.